Asante. Tumepokea kwa masikitiko makubwa ajali ambayo imetokea katika mkoa wetu wa Dodoma, eneo la Mzakwe, ambapo magari mawili yamegongana, basi la abiria Arusha Express pamoja na lori kubwa la mchanga linalomilikiwa na kampuni ya Howo. Ajali hiyo imesababisha vifo na majeruhi. Mpaka sasa hospitali yetu hapa ya mkoa tulipo wamepokea waliofariki 6, ambao kati yao 4 wametambulika, lakini wawili bado tunaendelea kufuatilia taarifa zao na wote ni wanaume. Lakini pia mpaka sasa wako majeruhi hapa 22 na kati yao wanawake ni 10 na wanaume ni 12. Ni jambo ambalo limetusikitisha sana, lakini nishukuru sana wenzetu ambao wametoa huduma za haraka, kiweko daktari wa mkoa, wenzetu wa zimamoto, polisi na taasisi nyingine mbalimbali na watu binafsi ambao walishirikiana pale kuwaokoa wale waliokuwa wamepata ajali na kuendelea kutoa huduma pamoja na wahudumu wa afya hapa tulipo. Na nitoe wito kwa mambo mawili. La kwanza kwa wenzetu ambao wanatumia vyombo vya moto, hasa madereva. Sehemu ilipotokea ajali ni eneo ambalo limenyoka kabisa, hakuna mlima, hakuna kitu ambacho unafikiri kibinadamu kingeweza kusababisha hatari. Lakini inasemekana wenzetu wa lori walikuwa na overtake sehemu ambayo haikuwa sahihi na kusababisha ajali hiyo mbaya ambayo imetupotezea watu 6 wa Tanzania, lakini na sasa majeruhi ambao tunaomba Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa afya na kuwaponya haraka. Lakini endelee kutoa wito pia kwa wananchi. Hapa wenzetu wamefika na unajua mambo ya ajali yanapelekea upungufu mkubwa wa damu. Nitoe wito kwa Watanzania, wananchi wa Dodoma, anayeweza kutoa damu aje tushirikiane hapa kuwasaidia wenzetu ambao huduma ya damu inaweza ikapelekea kurahisisha uponyaji wao na kufanya uwe haraka zaidi. Lakini niwashukuru watumishi wa afya kwa kazi wanaoendelea kuifanya, na mimi nimewaomba watumishi wa afya kuwa sisi tunaweza kwa upande wetu tuyafanye kwa juhudi kubwa, mengine tumwachie Mwenyezi Mungu, lakini tujitahidi namna tutakavyoweza kibinadamu tunapoweza kuokoa maisha ya wenzetu. Niwashukuru sana pia vyombo vya habari, najua wengi mlifika pale, lakini tuendelee kuwatambulisha hawa ambao wamefariki na wameshatambulika ili ndugu zao na jamaa wanaowahusu waweze kufanya ushirikiano wa namna ya kwenda kuwapumzisha wenzetu. Lakini tutaendelea kutoa taarifa kama kutakuwa na hitaji la kufanya hivyo kadiri tunavyoendelea kupokea taarifa zingine. Asanteni sana. Nataka tuendelee kuwatambua hawa wasiotambulika. Inasemekana moja ni dereva wa hilo lori ambaye kampuni tumewaita waje watambue. Kama ndio, manake wao watakuwa wanamfahamu jina, lakini mwingine ni mtu aliyekuwa kwenye basi ambaye bado hatujafahamu jina lake. Kwa jinsi tutakavyofahamu basi tutawapa taarifa ili tuweze kuwatangazia ndugu na jamaa waweze kuja kuona taratibu zingine zinazofuata.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.